Samia, kazi inaendelea.
Ndugu wananchi, ni ukweli usiopingika kuwa jitihada kubwa imefanyika katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambacho Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa madarakani toka mwezi wa 3 2021 mpaka hivi leo tunaposimama hapa kutoa taarifa. Niko hapa kueleza sehemu tu ya mafanikio ambayo wizara yangu ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeweza kutekeleza chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mujibu wa tangazo la serikali GN namba 385 la tarehe 7 mwezi wa 5 2021 imepewa majukumu mbalimbali ya kuweza kutekeleza katika kusimamia sekta nzima ya ardhi. Sasa sitayataja kama yalivyo, lakini nitakwenda sambamba na kazi zake ambazo tumezisimamia kulingana na majukumu hayo yaliyoko kwenye gazeti la serikali. Katika kuhakikisha kwamba ardhi yote ya hapa nchini inatambuliwa, inapangwa, inapimwa na inamilikishwa, tukiwa na lengo moja tu la kuboresha huduma za makazi, uwekezaji, upatikanaji wa miliki salama, lakini pia kuongeza mapato ya serikali kama wizara ambavyo tunatakiwa kufanya. Hivyo wizara imeendelea kuboresha utoaji wa huduma kwa sekta ya ardhi, na katika kufanikisha hilo tumefungua ofisi katika mikoa yote 26. Maanake ni kwamba tunasogeza huduma kwa wananchi. Mikoa ile yote inayo wataalamu wa kutosha ambao wanaweza kufanya majukumu yao bila hata kuwasiliana na wizara kwa sababu tayari majukumu yameainishwa. Katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Machi 21 mpaka Februari 22, jumla ya hati miliki 41,553 zimetolewa ukilinganisha na kipindi hiki hiki kwa mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2020, kipindi kilichokuwa kinaishia hapo, walitoa hati 34,558. Kwa ukiangalia katika vipindi hivi viwili kuna ongezeko la asilimia 20 katika utoaji wa hati miliki kwa Watanzania. Lakini pia tuna hati miliki za kielektroniki 2,402 ambazo zimesajiliwa katika kipindi hicho kwa mwaka 2020, ambapo ni sawasawa na ongezeko la asilimia 55. Kwa ukiangalia katika kipindi cha mwaka mmoja kumekuwa na ongezeko katika utendaji, hasa katika takwimu ukiangalia watu waliohudumiwa, watu waliopata huduma hii. Kwa upande wa usimamizi wa masharti ya umiliki, sheria ya ardhi inatamka wazi kila mmiliki kuendeleza ardhi aliyomilikishwa. Wizara pia inalo jukumu la kufanya, ikiwa ni pamoja na kufanya utambuzi na ukaguzi wa mashamba ili kubaini miliki ambazo hazizingatii masharti yake. Katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022, miliki 11 za mashamba zilibainika kukiuka masharti ya umiliki na hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa dhidi ya wamiliki hao ikiwemo kufutiwa miliki zao. Mpango wa matumizi ya ardhi na mashamba hayo imeandaliwa na taratibu za kuyapima kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji zinaendelea. Taratibu unapofutiwa, manake lazima pia taratibu zingine ziendelee katika kuhakikisha kwamba uendelezaji unaendelea. Na kwa sababu mamlaka za upangaji ni halmashauri, kwa wizara inashirikiana na halmashauri hizo kuhakikisha mpango wa maendeleo katika maeneo hayo kuziendeleza inaendelea. Uthamini wa mali zisizohamishika na zile zinazohamishika pia ni jukumu la wizara kuhakikisha kazi hizo zinafanyika. Katika kipindi cha Machi 21 mpaka Februari 21 mpaka Februari 22, wizara imekamilisha kazi za uthamini katika maeneo yafuatayo. La kwanza ni uthamini wa mali za wananchi wanaoishi katika barabara za pete, yaani wanasema ni ring road katika jiji la Dodoma, wenye thamani wa shilingi bilioni 12.76. Huduma nyingine ambayo imekamilika ni uthamini wa mali za wananchi katika kijiji cha Fela katika wilaya ya Misungwi ili kupisha ujenzi wa kambi, yani campsite ya mkandarasi wa ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge. Lingine ni uthamini wa kiwanda cha Morogoro Canvas Mill ambao kwa ajili ya majadiliano na mauziano kwa manufaa ya taasisi ya hifadhi ya jamii TSSA. Kwa hiyo hiyo nayo imekamilika. Jambo lingine, tumekamilisha uthamini kwa ajili ya waathirika wa eneo la TANAPA kwa ajili katika wilaya ya Kyerwa kwenye kijiji cha Nyakakoni. Ndugu wananchi, kwa upande wa utambuzi wa migogoro, wizara imeendelea kushughulikia migogoro ya ardhi kwa kutekeleza mikakati mbalimbali kwa kushirikiana na wizara za kisekta na vyombo vya ulinzi wa usalama. Mikakati hiyo ni pamoja na kufanya uhakiki wa miliki, kuongeza kasi ya upangaji na umilikishaji ardhi. Vikao vya wadau mbalimbali vimefanyika ili kuchukua hatua katika maeneo ambayo kumekuwa na uvamizi au kumekuwa na ukiukwaji wa sheria. Tumeendelea na kutoa elimu kwa umma kuhusu utambuzi wa migogoro kwa kushirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, hasa katika kuwajengea uwezo watumishi ili kuimarisha huduma zinazotolewa kwa jamii, kuimarisha madawati ya malalamiko katika ofisi za ardhi na halmashauri nchini. Jukumu hili kwa kweli linashirikisha pande nyingi. Ndugu wananchi, nataka mfahamu hilo kwa sababu migogoro ya ardhi inatokana na watumiaji ardhi. Usipoipanga ardhi katika taratibu za matumizi mbalimbali, basi migogoro hiyo utaipata. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu letu pia kama wizara kuhakikisha tunatoa elimu kwa wananchi, lakini watumishi wetu wanashuka kule chini kwenda kusikiliza migogoro hiyo na kuweza kuelimisha. Tuna imani wananchi wakielewa, migogoro itapungua. Ikipangwa matumizi ya ardhi katika maeneo husika, hasa kwenye mamlaka za upangaji, migogoro itatatuliwa au itapungua. Kwa hiyo hilo pia ilikuwa ni jukumu ambalo wizara imeendelea kufanya katika kipindi hiki. Vile vile tumekuwa na programu ya Funguka kwa Waziri, na katika kipindi cha Machi 21 hadi Februari 22, jumla ya migogoro 745 ilitatuliwa kwa njia za kiutawala katika mikoa na halmashauri mbalimbali. Na hili zoezi limekuwa na mafanikio sana. Aidha, tuwashukuru wakuu wa mikoa pamoja na wakuu wa wilaya kutokana na zile ratiba zao za kusikiliza migogoro katika maeneo yao. Nadhani tukishirikiana kwa namna hii migogoro itapungua kwa sababu maeneo ya kiutawala yapo na wale wananchi wako kule kule. Kwa hiyo mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anapokuwa na siku maalum ya kusikiliza migogoro hiyo, ni wazi wananchi watakuwa wanapata huduma kwa karibu zaidi badala kusubiri pengine waziri au katibu mkuu aende kutatua migogoro hiyo. Mheshimiwa Rais aliunda kamati ya mawaziri 8, alifanya ziara ya kutembelea vijiji 975 ambavyo vimekuwa na migogoro kwa kipindi kirefu juu ya matumizi ya ardhi na kutoa taarifa kwa wananchi kuhusiana na uamuzi wa Baraza la Mawaziri la tarehe 7 mwezi Agosti 2021. Uamuzi huo ulielekeza kurasimisha baadhi ya maeneo ya vijiji na kufanya tathmini zaidi kwenye baadhi ya maeneo ili kuepuka athari za kisiasa na kiuchumi. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika swala hili ambapo ameridhia baadhi ya vijiji kumegewa maeneo kutoka kwenye hifadhi, pamoja na kwamba walikiuka taratibu na kuvamia maeneo yale, lakini kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais maeneo yale kuna baadhi wamerasimishiwa na wanaendelea kuishi. Rai yetu kama wizara basi watulie pale ambapo tayari serikali imewapa na wasiendelee kuingia katika maeneo ambayo hayawahusu. Vile vile sheria ya mahakama ya utatuzi wa migogoro ya ardhi sura 216 imerekebishwa ili kuwawezesha wenyeviti wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya kuwa na ajira za kudumu badala ya ajira za mikataba. Hatua hii imelenga kuongeza ufanisi, maadili na nidhamu kwa wenyeviti wa mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya. Pia kupitia sheria hii marekebisho yamefanyika ili kuwezesha wananchi kupata huduma kwa lugha ya Kiswahili badala ya Kiingereza. Na kwa hatua hii tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu wananchi sasa wanapata hukumu zao zikiwa katika lugha nyepesi na wanaweza kuelewa. Kwa anaweza akajua akachukua uamuzi, kama pengine ameshindwa anaweza akaamua kukata rufaa, maana anajua kilichoandikwa pale na yeye anakitambua. Kwa kweli ni hatua kubwa ambayo mabaraza yetu yamepiga hatua. Aidha, serikali kupitia Wizara ya Ardhi na Nyumba, Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeendelea kuwawezesha wananchi kumiliki ardhi kwa kupunguza gharama za umilikishaji. Kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2021/22, serikali ilipunguza malipo ya tozo ya mbele, yani premium, kutoka asilimia 2.5 hadi 1% na kutoka 1% katika maeneo ya urasimishaji hadi 0.5%. Na ili kuwezesha wananchi wengi wanaomiliki ardhi kuweza kumilikishwa ardhi hiyo kwa gharama nafuu. Na serikali pia ilipunguza gharama za urasimishaji katika swala zima la upimaji kutoka 150,000 mpaka 130,000 kwa kila kipande cha ardhi. Kwa hiyo hayo ni mafanikio machache katika upande huo. Ndugu wananchi, wizara imeendelea kusimamia na kuratibu shughuli za upimaji wa ardhi na utayarishaji wa ramani za msingi za kiutawala kwa ajili ya kutekeleza mpango mbalimbali ya serikali. Vile vile tumeendelea na kutoa miongozo mbalimbali katika sekta nzima ya upimaji ili kuenenda pamoja na teknolojia. Kwa kipindi cha Machi 2021 hadi Februari, wizara imenunua ndege ndogo isiyo na rubani, yani drone, kwa ajili ya kupiga picha za anga ambazo zitawezesha uandaaji wa ramani za msingi. Hatua hii ni hatua kubwa sana kwa sababu tulikuwa hatuna ramani za msingi na hivyo kufanya upimaji kuchukua muda mrefu sana. Katika kipindi hiki ambacho tumekuwa na ndege isiyo na rubani, kwa kweli tutakwenda kupima maeneo kwa kasi sana, kwa sababu itaturahisishia kupata ramani za msingi za maeneo mbalimbali na itachukua muda mfupi sana katika hatua hiyo. Katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari, jumla ya viwanja 232,599 na mashamba 353 yamepimwa na kuidhinishwa ikilinganishwa na viwanja 219,256 na mashamba 192 yaliyopimwa na kuidhinishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka 2020. Aidha, mabwawa mawili makubwa ya uzalishaji umeme la Ruhuji na Lumakali yaliyopo katika mkoa wa Njombe yamepimwa pia. Wizara imeingia mkataba wa makubaliano wa uimarishaji wa mpaka wa Tanzania na Kenya ambao ulisainiwa tarehe 24 mwezi wa 8 2021. Kusainiwa kwa mkataba huu ni matokeo ya mkutano wa wakuu wa nchi hizi mbili ya Kenya na Tanzania uliofanyika tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 5 2021. Pamoja na mambo mengine, walielekeza kukamilishwa kwa uimarishaji wa mpaka wa pili katika nchi kavu ili wenye urefu wa kilomita 760. Jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 700 zimetolewa kwa ajili ya uimarishaji wa mpaka huo, ambapo kazi ya uimarishaji wa mpaka imeanza kutekelezwa kwa mwezi Februari 2022. Aidha, tume ya pamoja ya ushirikiano kati ya Tanzania na Burundi, Joint Permanent Commission, ilikutana katika mkoa wa Kigoma mwezi Machi 2021 na kukubaliana uimarishaji wa mpaka wa Tanzania na Burundi kutoka kijiji cha Kagunga hadi Manyovu wenye urefu wa kilomita 100. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kutoka Machi 2021 hadi Februari, jumla ya maeneo 16 ya upangaji yaliyoiva kimipango miji katika halmashauri ya Mufindi, Buchosa, Kishapu, Pangani na Malinyi yametangazwa kupitia gazeti la serikali. Nitoe rai tu kwa maeneo mengine ambayo yameshatimiza vigezo nilivyovisema, basi kuyaleta mapema ili tuweze kuyatangaza kuwa maeneo ya miji na tuweze kupanga miji yetu iwe miji safi na miji salama. Ndugu wananchi, wizara pia imeendelea kuwezesha upatikanaji wa ardhi kwa ajili ya uwekezaji katika maeneo mbalimbali nchini, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa azma ya serikali wa kujenga uchumi shindani wa viwanda kwa maendeleo ya watu. Katika kutekeleza jukumu hilo, wizara inaendelea kusimamia mamlaka za upangaji kutenga maeneo na fedha kwa ajili ya kulipia fidia kwa ajili ya uwekezaji wakati wa kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi vijijini. Katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari, mashamba 11 yenye jumla ya ekari 24,159 yamebatilishwa na hatua za kuyapanga kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo uwekezaji yanaendelea. Aidha, ardhi yenye ukubwa wa hekta 2950 imepangwa na kupimwa katika maeneo ya Kwala wilaya ya Kibaha kwa ajili ya Shughuli za uwekezaji. Katika swala zima la ubatilishaji mashamba na kuweza kupanga mipango mingine, nitoe rai tu kwa halmashauri zetu. Tunapobatilisha mashamba, sio lazima yafanywe kuwa makazi. Kama maeneo yanaendelea bado yana ardhi nzuri ya kuwa na kilimo, basi yataendelea kuwa na kilimo. Na kama basi yanahitaji yameshafikiwa na mji, basi tunaweza pia tukafanya utaratibu wa kuwa na urban farming, kwa maana kwamba unakuwa na viwanja viko mjini, lakini bado pia unaweza ukawa na shamba pale katika eneo hilo na size yake isizidi hekari 3. Kwa hiyo ubatilishaji unaofanyika wa halmashauri zetu zisikimbilie katika swala zima la kupima viwanja. Lazima pia uangalie na ardhi yenyewe, kama bado inafaa kwa kilimo, basi tunaweza tukawa na kile kilimo cha mjini ambacho nacho kinakubalika. Katika kipindi tajwa ambacho tunakitolea taarifa, jumla ya michoro 616 yenye jumla ya viwanja 232,106 imeandaliwa na kuidhinishwa, ukilinganisha na idadi ya michoro 932 yenye jumla ya viwanja 190,659 iliyoandaliwa na kuidhinishwa kwa kipindi kama hiki cha leo kwa mwaka 2020. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 17 ya viwanja vilivyosanifiwa na kuidhinishwa. Kwa hiyo bado hata ile kasi ya utendaji kazi inaonekana imekuwa zaidi ukilinganisha na kipindi kilichopita. Tathmini iliyofanywa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kuhusu zoezi la urasimishaji makazi nchini imebaini kuwepo kwa changamoto mbalimbali ikiwemo uwezo mdogo wa wananchi katika kumudu gharama za urasimishaji wa makazi kwa wakati mmoja. Kutokana na hali hiyo, Wizara imezishirikisha taasisi mbalimbali za fedha katika kuwawezesha wananchi kulipa gharama za upangaji, upimaji na umilikishaji ardhi kupitia mikopo yenye gharama nafuu. Uzinduzi wa ushirikiano huo ulifanyika na benki ya NMB tarehe 10 mwezi wa 8 2021. Na kwa sababu kazi hii ni kubwa na taifa letu pia lina wahitaji wakubwa wengi wa viwanja, tumefungua milango kwa mabenki mengine kuweza kuja kufanya zoezi hilo la urasimishaji kama ambavyo wenzetu wa NMB wameonyesha dhamira ya dhati ya kufanya na wameshaanza, na sasa tunahitaji mchakato uweze kuisha kwa wakati. Ndugu wananchi, wizara inaendelea pia na jitihada za kuboresha mifumo ya TEHAMA kwa kutumia wataalamu wa ndani. Miongoni mwa mifumo iliyoboreshwa ni mfumo unganishi wa taarifa za ardhi, yani Integrated Land Management Information System, ILMIS. Kukamilika kwa maboresho haya, ndugu wananchi, kutarahisisha na kutuondolea changamoto mbalimbali za sekta ya ardhi, kwa sababu sasa hapatakuwa na ule ujanja ujanja, mara hati pandikizi, kiwanja kimoja kinakuwa na watu watatu wanne, mara faili limepotea. Tuna imani baada ya mfumo huu kukamilika, changamoto zote hizi zitakwisha na huduma zitatolewa kwa wakati mwafaka. Ndugu wananchi, katika kuboresha huduma kwa mteja, wizara imeanzisha kituo cha mawasiliano kwa wateja, yani call center, katika ofisi ya makao makuu ya wizara jijini Dodoma, lakini lengo ni kuwezesha mawasiliano ya moja kwa moja kwa wateja popote walipo kwa njia za kielektroniki na kutatua changamoto zinazowakabili bila kulazimika kufika katika ofisi za ardhi. Utaratibu huu unatarajiwa kupunguzia wananchi kero, aidha gharama za usafiri na muda kupata huduma. Kazi ya upimaji njia ya bomba la mafuta yenye urefu wa kilomita 226 umefanyika. Aidha, kazi ya kupanga kupima maeneo yanayopatikana na eneo la mradi katika mkoa wa Geita imetekelezwa katika maeneo 7, yaani katika wilaya tatu za Chato, Mbogwe na Bukombe, na michoro 21 yenye viwanja vilivyobuniwa 10,071 na viwanja vilivyopimwa 2011 umekamilishwa. Katika hili wizara ilichukua hatua za makusudi kufanya au kutoa elimu katika maeneo hayo, kwa sababu mradi huu ni mkubwa na ni mradi wa kimkakati. Kwa hiyo wananchi walipewa elimu ile ili waweze kutambua ya kwamba mradi ule pia ni wa kwao, unawanufaisha na wao pia.
Ukiweza kutambua umuhimu wa mradi ule, manake ni kwamba utakuwa ni sehemu ya ulinzi wa mradi ule na hautakubali mtu yeyote aweze kuchezea mradi ule. Kwa hiyo elimu ilitolewa ili waweze kutambua, lakini kikubwa zaidi wawe na umiliki wa mradi ule na waweze kuweka ulinzi katika hatua zote za utekelezaji wa mradi huo. Ndugu wananchi, katika kipindi cha Machi 2021 hadi Februari 2022, Shirika la Taifa la Nyumba limefanikiwa kutekeleza kazi zifuatazo. Kazi kubwa ya kwanza ni kufunguliwa kwa milango ya ushirikiano wa kibiashara. Ziara ya Mheshimiwa Rais ya siku mbili nchini Kenya iliwezesha kufunguliwa kwa milango ya kibiashara kati ya nchi hizi mbili na kuondoa dhana ya hofu zilizokuwepo kwamba uhusiano kati ya nchi hizi mbili ulikuwa ukizidi kudorola. Kupitia ziara hiyo iliweza pia kukutana na taasisi mbalimbali za wafanyabiashara na wawekezaji ikiwemo taasisi za kifedha ya Pan-Africa inayounga mkono maendeleo ya sekta ya nyumba za bei nafuu ya Shelter Afrique ambayo imeshawishika kuanza mazungumzo na Shirika la Nyumba ili kufanya uwekezaji kupitia Tanzania mikopo inayowezesha Shirika la Nyumba kujenga nyumba 20,000 kwa gharama nafuu. Changamoto mojawapo inayokabili Shirika la Nyumba la Taifa kwa muda mrefu ni mtaji wa kujenga nyumba za gharama nafuu na ya kati ili Watanzania wengi waweze kunufaika. Mkopo wa shilingi bilioni 20 umewezesha Shirika la Nyumba la Taifa kuanza kufanya ujenzi wa nyumba 1000 katika jiji la Dodoma, ambapo hadi sasa nyumba 300 zimejengwa katika eneo la Iyumbu na nyumba 100 zimejengwa katika eneo la Chamwino. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuwezesha upatikanaji wa fedha kwa wakati uliowezesha Shirika la Nyumba kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ikiwemo machinjio ya kisasa ya Vingunguti. Mradi mwingine ni mradi wa hospitali ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere iliyopo Kwangwa manispaa ya Musoma uliogharimu shilingi bilioni 17.2. Fedha za ujenzi wa hospitali hii zinaendelea kutolewa kwa sasa na ujenzi umefikia 90% na baadhi ya huduma za matibabu umeanza kutolewa. Ndugu wananchi, mkumbuke mradi huu ulianzishwa na hayati baba wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Toka mwaka 73 mradi huu umesimama, lakini umekuja kuanza kuendelezwa katika awamu ya tano na sasa awamu ya sita anaendelea kukamilisha. Tujue kabisa dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo ilianzishwa inakamilika, lakini pia na kuanzisha miradi mingine mipya ya kimkakati. Mradi mwingine ni ujenzi wa soko la kimataifa la mifugo katika eneo la Buzirayombo, mkoa wa Geita. Ujenzi wa soko hili ambao pia unajengwa na shirika letu la Taifa la Nyumba mpaka sasa umefikia 94% na mradi huu unatarajiwa kukamilika mwaka huu 2022, na tuna imani utakamilika kwa sababu utoaji wa fedha unakwenda vizuri na mradi uko katika kasi nzuri. Shirika la Taifa la Nyumba pia limefanya kazi nzuri sana katika ujenzi wa miradi 17 yenye nyumba 44 ya Wakala wa Huduma Misitu Tanzania, yani TFS, ambayo imejengwa na National Housing na kukamilika kwa 100%. Mnatambua wenzetu wahifadhi wa misitu wako katika maeneo mbalimbali, lakini walikuwa katika makazi duni ambayo pia hayakuwa mazuri sana kuwafanya waweze kukaa katika maeneo hayo. Sehemu kubwa walikuwa wanakaa nje ya hapo, wanarudi kuangalia na kurudi. Lakini sasa hivi maeneo mengi ambako mradi huu umefanyika, makazi yamewekwa pale pale. Kwa hiyo watafanya kazi yao za kulinda misitu vizuri, lakini pia wakiwa na makazi ambayo yamewezeshwa na serikali ya awamu ya sita. Kuwezesha Shirika la Nyumba la Taifa kukamilika kwa miradi iliyosimama kwa miaka 4 tangu 2017. Miradi hii ni ule mradi wa Morocco Square, Kawe 7-Eleven, Golden Premier Resident, Plot 300 Regent Estate ambayo ilisimama tangu 2017. Serikali ya awamu ya sita imeruhusu Shirika la Nyumba kukopa fedha kiasi cha shilingi bilioni 173.9 ili kukamilisha miradi hii. Wote ni mashuhuda, miradi ile ni miradi ya kielelezo, kila unapopita unaiona. Kwa mfano ukipita Morocco Square. Kukamilika kwa miradi hii kutafanya pia uchumi wa taifa uweze kukua kupitia mapato yatakayopatikana pale, lakini pia mandhari ya miji inakwenda kuboreka kwa sababu Dar es Salaam ni mji wa kibiashara. Kutokana na kazi nzuri ambayo Shirika la Nyumba limeonyesha uwezo mkubwa katika utekelezaji wake, bado limeaminiwa na kupewa tena miradi mingine katika mji wa serikali, yani Mtumba. Shirika la Nyumba limepewa mkataba na wizara mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kujenga majengo ya wizara hizo. Wizara ambazo tayari Shirika la Nyumba limeingia nayo mkataba ni Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mkataba wa bilioni 22.8, Wizara ya Madini mkataba wa bilioni 22.848, Wizara ya Mifugo na Uvuvi shilingi bilioni 23.239, Wizara ya Viwanda na Biashara shilingi bilioni 22.9. Wizara zingine ambazo NHC imepewa kandarasi za ujenzi wa majengo ya kudumu ya wizara ni Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Ndugu wananchi, kama nilivyosema mwanzo kabisa mwa hotuba yangu wakati nazungumza, haya ni sehemu tu ya mambo mengi na makubwa ambayo yamefanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja cha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yamefanyika mambo mengi mengi mengi, lakini kwa kulingana na muda nimetaja hayo machache kama kuwafahamisha wananchi awamu ya sita kwa kipindi cha mwaka mmoja nini kimefanyika. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru watumishi wote wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wizara ambayo naisimamia, kwa moyo wao radhi na weledi wao katika kutenda kazi. Wamefanya kazi vizuri, wamejituma, wamefanya kazi kwa bidii ili kuhakikisha yale yote ambayo yametajwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi yanafanikiwa na kutekelezwa kwa ukamilifu wake. Niseme tu kama waziri mwenye dhamana, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwa dhamana hii alionipa na kuniamini kuweza kusimamia wizara hii. Nimwahidi tu Mheshimiwa Rais kwamba kwa kushirikiana na watumishi wote walioko chini ya wizara hii tutafanya kazi kwa bidii, tutafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza serikali katika wizara hii zinasimamiwa kwa ukamilifu wake, lakini pia tutahakikisha kwamba azma ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba swala la uwekezaji linapewa kipaumbele, swala la uondoaji migogoro linapewa kipaumbele, lakini pia kuhama katika mfumo wa analogia na kuhakikisha tunaingia kwenye dijitali kuweza kuhakikisha kwamba migogoro yote inakoma, basi tutalisimamia kwa juhudi kubwa ili kuwa na Tanzania ambayo haina migogoro, kwa sababu ardhi ndio kila kitu katika maisha ya Mtanzania wa kawaida. Hakuna kinachoweza kufanyika katika ardhi, juu ya ardhi, kama hakuna mipango mizuri ambayo imewekwa. Vinginevyo migogoro inaweza ikaendelea. Tumhakikishie tu Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wizara ninayoiongoza, tutakuwa tayari kuhakikisha kila jukumu ambalo tumepewa kulifanya tunalisimamia kwa utimilifu wake na kuona ya kwamba wizara hii sasa inaendelea kuwa wizara wezeshi katika shughuli zote za maendeleo ya taifa hili. Tukikwama sisi, manake tumekwamisha serikali nzima, maana kila kitu kinategemea ardhi. Mheshimiwa Rais, tuko kwa ajili ya kukusaidia kuhakikisha gurudumu la maendeleo linafika kule ambako unakusudia kulifikisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na kazi iendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.